Mbunge wa Mvita na mwaniaji wa kiti cha ugavana kupitia tiketi ya ODM kaunti ya Mombasa, Bwana Abdulswamad Shariff Nassir leo ameongoza matembezi ya amani katikati mwa jiji la Mombasa kutoka Pembe za Ndovu hadi majengo la bunge ya kaunti hii ya Mombasa. Lengo kuu ya matembezi hayo ikiwa ni kuhimiza kuishi kwa amani na uwiano katika jamii. Wafuasi wake nao wakiwa wamejitokeza kwa wingi wakisubiri kiongozi wao katika bustani ya Uhuru.
Tumekuwa katika mstari wa mbele katika miaka yote. Hili jumba lilioko hapa nyuma, panapo majaliwa, ikifika Agosti, katika sheria za kwanza zitakazoweza kupelekwa ni sheria za kuweka uwiano bora na mwema baina ya jamii zote zilioko katika Mombasa hii. Huu ni mji wa amani, huu ni mji wa mapenzi, huu ni mji wenye upendo. Ukija hapa kwa lugha ya upendo utapokelewa kwa upendo. Ukija hapa kwa lugha ya amani utapokelewa kwa amani. Ukija hapa kwa lugha ambayo kwamba ni ya bugdha na ya kuleta fujo na ghasia, hatutoweza kukuacha ukae miongoni mwetu.
Mgombea huyo ameahidi kushughulikia maslahi ya kina mama, vijana na watu wanaoishi na ulemavu kaunti hii.
Hili jumba hapa nyuma, katika sheria zitakazoweza kuweka ni fedha za kuzunguka za kusaidia vijana wetu, akina mama wetu na watu wenye ulemavu, wale ambao wanataka kufanya biashara zao bila ya fedha ziwe na mikopo yoyote.
Licha ya hayo, pia ameahidi mfumo wa ugatuzi kwenye serikali ya Mombasa ili kuwawezesha wananchi kupata huduma muhimu za kaunti kwenye maeneo bunge yote.
Sheria tutakazoweza kuzipeleka ni sheria ya kubadili mfumo wa serikali ili mfumo wetu wa serikali uwe serikali mashinani, serikali mitaani. Iwapo kuna mtu yoyote anayetoka Kashani, anayetoka Bofu, anayetoka Chaani, anayetoka Miritini, hana haja ya kuvuka briji wala Makupa Causeway wala feri kuweza kuja kupata huduma bora. Huduma iweze kumfuata yeye pale alipo.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, jina langu ni Salma binti Athmani.